الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumepata habari kuna msiba.
Nasi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na tunaongeza kwa kusema lillahi a'ta au walillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kulla shay'in bi ajalin musamma au biqadarin ma'lum. Ni cha Mungu alichotuleteaga na alichokichukua tena ni chake, na kila kitu kina tarehe maalum. Tumepata habari ya msiba, ilikuwa ni sawa min sawia, tukazungumza masala ya msiba. So kumefiwa leo. Shairi moja anasema liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-arda mawtinuhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal-munkari wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu wan-naru au aljannatu mawriduhu. Anatukumbusha kifo, lakini pamoja na yote hatutozungumzia kifo leo, kwa sababu katika Masjidi Taqwa siku ya jana tulizungumzia miongoni mwa alama za Kiyama, na leo tukasema katika msikiti huu insha Allah, msikiti wa kwa Mama Chuchu ambao ni msikiti wa Madinati Munawwara, na Mungu autimizie nuru yake insha Allah. Alafu tutazungumza na kiama chenyewe kitakuwaje. Lengo tujiandae, kwa sababu umebakia muda mchache sana. Ipo kauli ya Rasulullah akisema ana wasaa kahatain, ina maana kuja kwa Bwana Mtume, kuja kwake duniani ni miongoni mwa dalili ya kiyama, kwa sababu mtume wa mwisho. Ana bu'ithtu wasaa, mimi nimetumwa na kiyama kama vidole viwili tu, hiki na hiki, karibu sana. Na kauli nyingine ya kutisha, baada ya kuondoka Bwana Mtume kwake ikitimia miaka 2000, ina uwezekano mkubwa kusimama kiyama. Leo tuna mwaka 1430 au na ngapi? 40, sio? Hebu chukua 2000 toa 1440, umebakia umri mdogo sana. Kwa hiyo siku zishakwisha, lazima leo tukumbushane masaa wa mataa yakun, kiama ni lini? Kwa sababu kimekuja katika sura tofauti tofauti sana ndani ya Qur'an, kimetajwa katika suratu Takwir, kimeeleza Infitar, kimeeleza Inshiqaq. Wa man yuridu an yara yawma alqiyamati bi ra'yi al-ain falyaqra suratu Takwir, ma'nahu kuwirat ash-shams, wa suratu Inshiqaq wa suratu Infitar. Na anayetaka kukiona kiyama basi aisome idha shamsu kuwirat, aisome idha samau nshaqqat, aisome idha samau nfatarat, ataiona kile kiyama. Katika Abasa watawalla, Abasa kimetajwa kiyama ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa idha ja'at الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yawmaidhin wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Huku kote kimetajwa sana kiyama. Waislamu, zitakuja dalili kubwa kubwa, indication, ishara kubwa kubwa mpaka kije kiyama. Yasalunaka ani saa ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama kitakuwa lini Muhammad. Ma anta, hukuwa wewe Muhammad unajua kiyama kitakuwa lini. Ila rabbika muntahaha, Mungu ndo anajua lini, saa ngapi. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe ni muonyaji kwa anayeogopa tu kiyama, kumkumbusha. Lakini kitakapokuja hicho kiyama, lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, itakuwa pengine watakaa asubuhi kidogo au jioni kidogo, mara kitatibuka hicho kiama chenyewe. Lakini miongoni mwa dalili ambazo nyingi Mtume katudhihirishia, ziko nyingi sana, zile ndogo ndogo 30 tayari zishatokea, na jana tulipata kuzitaja katika msikiti wa Taqwa. Naomba mniazime masikio yenu sikivu na utulivu mzuri, na leo tupate kuzitaja zile dalili kubwa kubwa za kiyama. Min ashrati saa taati dukhan, utakuja kutokea moshi mkubwa sana katika dunia, na watu watashangaa moshi huu umetokea wapi? Haujawahipo kutokea moshi kama huo. Kiama kina majina mengi kwa sababu kimeapiwa kila pahala, Allah ameapa. Wanawachuoni wa kufasiri Qur'ani wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mara nyingi Mwenyezi Mungu haapi ila kwa mambo mazito na mambo matukufu na majambo makubwa tu ndo ataapa, kwa sababu innal adhaima kufuha al'udhama, mambo makubwa siku zote na kiboko yake ni wakubwa, na ndo maana anaapa na makubwa kwa sababu yeye ni mkubwa. Na atakaposema Allah haina haja ya kuapa, lakini mimi na wewe tunaweza tukaapizana, au nifungi kamba we, hebu pia kidogo sema wallahi tena wabillah watallah, sema. Lakini inna Allaha idha qala sadaka, atakaposema Mungu ni kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, unadhani nani ataongea ukweli zaidi yake? Ndio maana Mtume akasema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin. Mazungumzo ya sawa hayana porojo ya kweli ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakapoapia kitu ni cha kweli kabisa. Kiama kipo na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kukasirika, na siku hiyo atakapokasirika haijawahi kukasirika Mwenyezi Mungu kama siku hiyo, na baada ya hapo hatokasirika tena. Sasa lile kasiriko lake, ardhi hii itakosa utulivu na amani.
Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Siku hiyo ya Kiyama ardhi yenyewe itasema siku hiyo kwa vishindo na vitisho. Na kwa nini iseme? Muda mchache tutaona. Kwa hiyo ishara za mwanzo mwanzo kubwa, utatokea moshi, thumma ta'ti nar, kisha utazuka moto wa ajabu, hauzimwi na faya, moto unatembea, moto unafanya balaa. Na Mtume asema annaru aduwwun lakum fasfi'un nar. Yuko sahaba zamani, moto uliwaka katika nyumba yake usiku. Mtume akasema moto ni adui wenu, mkilala zimeni moto na vyanzo vyote vya moto. Sasa siku hiyo adui yetu huyo atatokea ghafla, na moto ni adui yetu kwa sababu usingizi huko. Unaweza ukawa umekuwa busy sana na kazi, lakini baadaye ukashindwa, unapata usingizi. Hata huko juu ya mti ukalala. Pengine uko ndani ya maji unalala hivi, upo kwenye chombo unalala, japo upendi kulala. Usingizi habari zake mzito. Juzi nakumbuka niliendesha chombo, nilipofika tena katikati ya mji nasubiri traffic lights, nilipata fadhila kidogo ya dua za siku mbili usiku. Sasa nikachoka mchana sikulala, nasubiri mataa yale, nikajikuta nimelala na mimi ndo dereva. Usingizi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mungu halali, hata ule usingizi kidogo kumchukua, hiyo sio sifa yake. Na Musa aliuliza, ya Rabbi ala tanam, vipi we hulali hata kidogo? 24 hours uko bize tu na shughuli zako, ulali? Na Mwenyezi Mungu hupenda kumjibu mwanadamu kwa mifano, anakuonesha tu mifano. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Anaonesha mifano, akaambia Musa, khudh kas, khudh kubun min akwab, chukua glasi ya maji, jaza maji ndani yake. Sasa hii glasi ya nini? Ambia la taajal, nataka nikujibu swali lako. Amsik, kamata hiyo glasi, itizame Musa glasi yako, usitingishe. Ambia insha Allah ya Rabbi. Akiitizama Mwenyezi Mungu akammiminia pale pale usingizi Nabii Allah Musa. Mbona unamwaga tena? Mimi usingizi kidogo ulinipitia ya Rabbi, umeniweka sana na mimi nasubiri. Ambia jibu shalipata, na mimi nikilala mbingu itadondoka. Allah, wewe utadondoka, huto move. Kwa hiyo mimi silali wala usingizi haunichukui. Lakini viumbe wote wanalala, hata sehemu ya hatari. Kuna sehemu ya hatari kama Badri, tantikul asinna, hizi ndimi zimefunga midomo vitani. Kinachozungumza ni panga kwa kukata na kublock katika mimbari za shingo za watu. Lakini Mungu, kwa sababu usingizi ni katika askari wake, watu wa Badri walilala. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murtifin wama ja'alahu Allahu illa bushra wa tatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah.
Inna Allaha azizun hakim idh yughashshikumun nu'asu amanatan min. Anasema idh yughashshikumun nu'as, watu wanapigana vita, Mwenyezi Mungu akawapelekea Waislamu usingizi, wakalala katika vita, kuwastarehesha kidogo, walilala kwenye vita. Namrud bin Kanaan alizuia siku hiyo asizaliwe Nabii Allahi Ibrahim kwa sababu ufalme wake utapotea mikononi mwake. Akasema leo watu hakuna mwanamke na mwanaume kukutana. Akajenga majumba mawili, jumba moja la kina mama huko na jumba jingine la kina baba huko. Akamweka mlinzi wa kike kwa wanawake na mlinzi wa kiume, kwa sababu wale watabiri wake walimwambia mpaka muda na saa ya kupatikana ujauzito wa Nabii Allah Ibrahim Khalilullah. Na yeye mwenyewe akasema na mimi nalinda leo silali. Akachukua kiti chake na godoro lake, amesubiri usiku upite. Ule muda ukifika, wakikutana leo katika nchi ya Babili, wake Ibrahim ni Mturuki, Turkia. Leo mimba yake ikiingia tumekula hasara. Akawa analinda. Ule muda ulivyofika, Mwenyezi Mungu kateremsha kilo 10 za usingizi kidogo kidogo. Muda utafika sasa hivi, kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu akwambia anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fi ma uridu kafaituka ma turid wa in lam tusallim li al-amra fi ma uridu ata'abtuka ma turidu wala yakunu illa ma uridu. Wewe unataka najua, na mimi pia Mola nataka, na mimi nina matakwa yangu, na hayawi ila yale ninayoyataka mimi. Kinachotakiwa ni kipi sasa? Ukisalimu amri binadamu, kwa sababu inakujua ni mshenzi, binadamu ni mshenzi, ndio tafsiri nzuri. Innal insana lirabbihi lakanud, binadamu kwa Mola wake ni mkorofi. Sasa acha ukorofi wako, ukisalimu amri katika yale ninayoyataka mimi, kafaitu kama turid, nitakutosha, nitakusaidia, nitakufurahisha katika yale unayoyataka, nikutolee madeni na hivi. Lakini kama mjanja wewe hutaki kusalimu amri katika yale unayoyataka mimi mwanzo, mimi nakuambia waamuru ahlaka bis-sala wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Amrisha familia yako kusali na we mwenyewe fanya hivyo. Hatukuombi riziki kwa kusali, sisi tutakupa riziki. Wewe hutaki, unaona mbio ziko spidi, basi hutaki kufanya yangu, ataabtu kama turid, nitakudhiki wewe, nitakupelekesha katika yale unayoyataka. Sasa baada ya kupelekeshwa, basi angalau yawe wala yakunu illa ma urid, yako unayoyataka hayawi ila yale ninayoyataka mimi yatakuwa kwa 100%, kwa sababu mimi ana jabbaru sab'i samawati wal arda mithlahum, mimi ndo mbabe wa mbingu na ardhi. Akamiminiwa Kanaani usingizi huyo, akalala. Baada ya kulala kwake usingizi anakoroma. Hey, askari wa kiume anayelinda Mungu mwenyewe anamrudi kisha alala saa hizi. Mungu analala. Ndio maana akasema moto ni adui wenu. Jamaa katika ufalme wake kalala, na Mungu ndo maana akaweka askari wake mkubwa nini? Moto. Make Mungu ana askari wengi. Walillahi junudu samawati, Mungu ana mbinguni na ardhini askari, wala yaalamuha illa hu, yeye peke yake ndo anajua askari wake, na moto akiwemo, tena askari madhubuti moto. Sasa ukitiwa ndani ya moto hamna kulala, hamna kulala kabisa motoni. Ndio maana Mungu kafanya adhabu yake. Nani atalala huku? Katika kulala kwake Babu anaota moto, mara kala moto na mchoma, afu anaendelea kulala. We, hey, moto mkali huo, sogeza, na usingizi tena hamna. Mwenyezi Mungu asitupeleke motoni, hakuna kulala motoni. Tena tizama cha Muhammad, tena sizama wale mabwana alivyoona amelala. Baada ya kuona kalala, mlinzi wa kiume akaja anamkuta bosi anakoroma, alikuwa ataka amwambie kitu, na mlinzi wa kike naye akapata muda huu, ngoja nikatoe habari. Anamkuta bosi kalala, wanakutana wenyewe wawili. Kumbe mlinzi wa kike ni mama yake Nabii Allah Ibrahim, na mlinzi wa kiume ni baba yake Nabii Allah Ibrahim. Sasa walikuwa na urafiki mkubwa na Namrud bin Kanaan, Azar. Sasa wakasema, mke wangu jamaa ndo kalala hivi, na huko ninaowalinda mimi wote wamelala, nchi nzima hii, na huko nako wamelala, mimi na wewe ndo tuko macho tu, hatuhitajiani. Wiki ishapita tena, haija tena mke na mume. Anasema lakini akiamka huyu basi wakanyata, wakajificha chini ya uvungu wa ile meza aloegamia hivi, anakoroma na wao wanakoroma kukufanya starehe yao. Na siku ile ile akawa mama yake Nabii Allah Ibrahim, yai lake linahitaji rutuba ya hali ya juu kupokea mtoto, na maji ya Nabii Allah Ibrahim yalikuwa tayari yashaka tayari. Mungu anachokitaka taka kipenye pale pale, aoneshe kudra yake ya hali ya juu sana. Basi gameti ume ikatoka ikaingia kwenye uterus ya mama yake Nabii Allah Ibrahim, anjabat, akakamata ujauzito pale pale. Mfalme kalala. Walipomaliza kila mmoja akakimbia kwa lindo lake kama hakuna kilichoendelea. Asubuhi wale watabiri wake anaambia, kiko wapi? Ile mimba imepita. Ala, na kulinda kote imepita. Kitendo kimefanyika. Tena ulama wanasema ni mamake Ibrahim na baba yake pressure tu, lakini usiku ule hata wasingenyata, meida mkudra iliandika, hata wangemnyang'anya lile godoro alolalia yule mfalme wakamtupa chini, asingeamka mpaka kile kitendo kilichopangwa na Allah kipite. Qadirun muqtadirun fa'alun lima yurid biqudratihi wal malikul mutasarrif yusarrifu kaifa yasha wa mudirul kaun yudiru kauna haithu yasha. Mungu anachokitaka kinakuwa. Na ikabidi atafute mtoto aliozaliwa siku ile. Mama yake Ibrahimu akawa anaficha ujauzito wake, na baada ya kujifungua wale waambia mtoto kishazaliwa huyo, atafutwe. Akaona hii itakuwa hatari, akaenda kumpeleka mtoto wake majabalini huko kwenda kumficha asije akauawa. Lakini mtoto ataka kunyonya, ataka kula mtoto. Kwa hiyo anaenda anamnyonyesha, kisha anamficha vizuri, anarudi. Siku hiyo msako mkali, hakuna watu kutoka, inaonekana huyu mtoto yuko pahala anaishi na anapata huduma. Watu wakazuiliwa katika mji, hamna kutoka kwenda huko. Mama yake Ibrahimu akapata wiki nzima hakwenda kumuona mtoto. Na yeye niambie, mtoto mchanga ataishi mazingira gani kama sio kupoteza uhai? Watoto njaa hawaiwezi. Siku ya sita anakwenda kama ushahidi tu, wacha nikachukue maiti yangu nizike, najua kesha kauka kalia mpaka Allah. Lakini anamkuta Ibrahimu Khalilullah, akamkuta ananyonya vidole viwili. Vidole vina majina na vina sababu yake. Hichi kinaitwa khinsar, hichi kinaitwa binsar.
Hiki kinaitwa alwusta, hiki kinaitwa sababa, hiki kinaitwa ibham. Ibham na sababa, kidole cha shahada na dole gumba, akawa ananyonya Ibrahim. Kisha akishamaliza kunyonya anabadilisha, ananyonya sababa. He, mama anamkuta mtoto kanenepa, kanawiri, ana nguvu. Anasema la yumkin, haiwezekani, wala usadiku ainaye, naota au ndo yeye? Kamkuta kilo zimeongezeka. Ile kumchomoa vidole anavyonyonya huyu mtoto atakuwa ameishi kwa kunyonya vidole siku zote. Kuchomoa ili dole la binsar, la ibham, akakuta linatoka asali, asali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhruju min butuniha sharab mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Asali ni mazingatio kwa wenye akili, kwa sababu asali ni shifa. Kwanza ni dawa asali. Asali ni dawa Waislamu. Alikuwepo sahaba tumbo linamuuma, ndugu yake kaenda kusema kwa Mtume, inna batna akhi bihi waj'a ya Rasulallah, ndugu yangu tumbo linanguruma linamuuma, sijui vidonda vya tumbo vile au ngiri ile. Mtume hajamwambia akachukua sijui majani gani, akamwambia isqihi asalan, kampe kijiko cha asali kimoja tu. Akamwambia bwana, Mtume kasema kunywa asali. Alipokunywa ambia lo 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 lo, e bwana, limezidi mara mbili yake rafiki yangu. Yule bwana akaja kwa Mtume asema, ya Rasulallah, la zala bihi wajaa, limeongezeka. Mtume akamwambia isqihi asalan thaniyan, kamwongeze kijiko cha pili. Alipomwongeza ambia hivi sasa ndo limechafuka limetibuka, sina hata nguvu ndugu yangu, tumbo hili na kuongeza sukari tena vidonda hivi, taka kuniua. Akaja kwa Mtume, bwana sema, ya Rasulallah, la zala bihi wajaa, limeshika kasi tumbo lile. Mtume alisema nini? Akaambia sadaqallah wa kadhaba batnu akhik iskihi asalan thalithan. Mwenyezi Mungu amesema kweli, sadaqallah, sio kadhaba Allah. Alisema fihi shifau linnas, watu wanapoa, kwa nini yeye aumwe? Mimi nasema sadaqallah, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Wakadhaba batnu akhika, lakini tumbo la ndugu yako linaongopa. Muongeze kijiko cha tatu. Alivyopewa kijiko cha tatu, kwa heri, ambia bwana, nishapoa. Na asali ina tabia hii, kukiwa kuna madda sama nini mapoison inakamua yale mafuta. Usiogope, ongeza, lakini iwe asali yenyewe, sio ile sukari guru. Alafu jamaa anambaka nyuki, anambakia nini? Tia mle ndani na miguu na majani, ambia kunywa asali hiyo uone cha moto. Asali yenyewe mpaka inanukia. Basi ukiwa una kemiko zako, mafuta ya ajabu inakamua, na hata ukipata haja ndogo utaikuta mkojo wa njano, unatoa bakteria zote. Na hata pahala ukiwa una kovu la kuungua, ukipaka asali baada ya kupanda kwenye pikipiki boda boda exhaust ikakuunguza, wahi sana paka asali, ile sehemu haitokaa alama milele. Asali Waislamu, ni masikitiko makubwa Muislamu akiwa hatumii asali. Na asali pia inaongeza damu katika mwili. Na asali pia hospitali kubwa kubwa, wale watu ambao wana vidonda vinahitaji kujaziwa nyama, basi huwa inawekwa asali ndani yake. Yuko mzee mmoja alikuwa amefanyiwa operesheni ya tezi dume, ikirudia mara kwa mara mara kwa mara, mpaka wakatoa yale maumbile ya korodani zake. Sasa ile sehemu hakuna cha kujaza, nyama gani takata tumweke hapa? Walijaza asali na muda mchache ikabadilika ikawa nyama. Hani, asali inatumika mpaka katika mapenzi. Ukisikia mai hani, maana yake mai asali. Hani ni asali, hani so, ni tamu ile asali.
Usiite ite tu hani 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 asali jamani, hani ni asali, maihani. Sawa, asali ni kitu kimoja muhimu sana. Asali, tumia asali. Ile bwana tumbo lake likapoa, akawa mzima kabisa. Asali. Tayib, Waislamu, siku ya Kiyama miongoni mwa dalili hizo. Kwa hiyo tunasema yule mfalme akawa amepata usingizi, kwa sababu Mungu peke yake hapati usingizi, na anayoyasema Allah yote ni ya kweli kabisa. Mada yetu ni Kiyama. Utatokea moto, mshasahau nyote, lakini nishakumbuka. Kwa hiyo tumesema Ibrahim akawa ananyonya dole gumba likaa linatokea asali, sawa eh? Kwa hiyo lazima apate afya mtoto. Kidole cha pili akawa ananyonya cha sababa kikaa kinatoa maziwa. Kuna vitu ukipewa usikatae, ukipewa asali usikatae, ukipewa miski usikatae, na ukikaribishwa kikombe cha maziwa usikatae. Kunywa maziwa Muislamu, maziwa ni mazuri, maziwa huleta afya. Maziwa huku anakunywa maziwa, mama yake Ibrahim alishangaa, huyu siku zote nimemwacha hapa, tizama hapa anakunywa maziwa. Ikabidi naye aonje, akawa matamu kuliko yake. Hey, na huku asali tena. Basi mama amwachie mtoto yake, si ushaona? Basi kila saa Mungu ni muweza wa kila kitu na anafanya anayoyataka kwa kudra zake, wala hapangiwi Mwenyezi Mungu. Na Mungu ni mkubwa sana Waislamu, ni akbar min kulli shay, na ukarimu wake Allah haujazidipo. Kuna hii fataha, kasiri, dhamma na nini. Na mmoja akiitwa Hajjaj ibn Yusufa, hizi shakli sekna na nini, akasema wacha niwaandikie majahili wapate kusoma. Sawa, si majahili, lakini ndio tumejua kusoma. Sasa ilikuja haina irabu, kafanya kazi kubwa kwa elimu yake, lakini alikuwa dhalim. Sasa akipita kuswalisha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki, watu wamko la arrahmani, anarudi arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kusahau imo, lakini baadaye akitoa salamu anauliza, nani alinikosoa? Alinirekebisha nani? Ambia fulani. Ambia la, ndio ulinikosoa. Anamkamata, anakata shingo yake pale pale. Kaua Waislamu mpaka mfasiri wa Qur'an Sayyid bin Musayyab alimaliza, alipata kumuua, na wengi katika ulama aliteketeza. Lakini Mungu ana huruma, siku anakufa anakoroma kwa dhambi zake zile, anakoroma si tushamwambia. Kwa sababu siku moja kuna watu waliandika kumfikishia message huwezi, kwa sababu ni mkorofi, na alikuwa akisuspect watu mtaani kwa sababu anajijua ni mbaya, na alikuwa na ndugu zake, kwanza wana nguvu, alikuwa na ndugu yake mdogo wake, na wote wauaji na wote bora hata yeye Hajjaj bin Yusuf kuliko mdogo wake. Mdogo wake hata dini alikuwa hana, alikuwa mkorofi zaidi. Hajjaji siku moja anapita mtaani akamwona kijana mmoja, brother njoo njoo, kuna bwana mmoja aitwa Hajjaj bin Yusuf, wewe unamjua? Anambia namjua. Na hii ni alama hamjui, si angeambia wewe. Kwanza ile kumuita angemjua asingekubali, kwa sababu watu wanamuogopa, ana nguvu. Ambia wallahi namjua. Ambia hebu nipe sifa zake. Ambia huyu mwehu kweli kweli, muuaji, katili, dhalimu, mshenzi, jikafiri kweli jamaa hili. Hajjaji anaitikia okay brother, ah, okay I know. Akamwambia basi tuachane nayo, na mimi naikuuliza unanijua? Akamwambia hata sikujui. Akasema ana Hajjaj bin Yusuf, huyo mkorofi Hajjaji ndo mie ndugu yangu unayenitukana. Akashtuka, acha utani bwana, ambia ndo mie. Akawa anatoa kisu chake kile cha kuua mara moja, mimi ndo Hajjaji bin Yusuf. Kambadilikia maskini, ikabidi na yule naye ajiongeze.
Watadri man ana, na mimi mwenyewe unanijua nani mie? Akaambia kwani we nani? Ambia wa ana majinuni bani fulan, na mimi ni yule kijana mwenda azimu wa mzee fulani pale. Kulla shahrin asir, kulla shahrin marratain, kila mwezi naugua uchizi mara mbili mbili hivi, na hata hivi hapa siko sawa, yani chizi chizi, ndio maana najisemea ovyo ovyo ndugu yangu. Akapona. Sasa watu kumfesi kumwambia we ni dhalimu, wanamwogopa muuaji. Sasa wakiwaona watu wamekaa msikitini, asema mashallah, burtukal nadhijun, machungwa yameiva, yani machungwa vichwa vya watu, na anaua saa hiyo hiyo, hatoki mtu hata mmoja msikitini, anabaki peke yake. Sasa siku moja wakaenda pale kwenye mimbari yake anasalisha, wakamwandikia dongo la aya, wama lidhalimina min ansar, wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hakuna atakaowanusuru, wote watakwenda motoni. Akaona wameandika na chaki, wama lidhalimina min ansar, akajua wapuuzi ndo wameniandikia mie hivi. Akadiliti, akafuta, na yeye akaandika aya, kul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur. Kul, waambie, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Anawajibu maneno kama haya. Sasa siku anakufa Hajjaji, mama yake anamwambia, mwanangu Hajjaji, utakwenda nini kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi ulivyodhulumu roho za watu, jinsi ulivyomwaga damu. Awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-sifaku dima, cha mwanzo watu kuhukumiwa sio kuhesabiwa. Cha mwanzo kuhesabiwa ni sala, lakini cha mwanzo kuhukumiwa siku ya Kiyama, huu umwagaji wa damu umeutekeleza, na malaika walimkemea Mwenyezi Mungu kwa jambo kama hili. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, safaku dima, unamuumba muuaji. Mungu akapinga, la inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msoyajua, kwa sababu watatoka watoto wa mitume, watatoka maulama na mashekhe. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini yale yale walochelea malaika, we ni mwagaji damu na umeacha athari mbaya. Alichojibu Hajjaji akamwambia, mama, unaniambia hivi kwa sababu na kuona unavyokoroma katika sakaratul mauti yako, siku tatu ufi tu, ni ubaya ulouvaa. Unamkumbuka sahaba wa Mtume alikuwa aqul liwalidaihi, sakaratul mauti inamshinda, anakoroma tu, aliwasi wazee tu, we umeua watu, baba za watu. Akamgeukia mama yake mpenzi, akamwambia, mama, ni sawa unachokisema, lakini dhiki ninayoipata hapa na uchungu wa roho kutolewa kwa vishindo, ya reti wewe mama yangu ndo ungekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mwanao ungenisamehe au ungeendelea kukaza, usingenisamehe na kunionea huruma. Mamake Hajjaji akachukua kitambaa chake akawa analia, anasikitika, ambia umezungumza maneno makubwa, napata uchungu. Wallahi, ingekuwa nina uwezo ningekusaidia, sina uwezo. Akasema basi ishia hapo hapo, hiyo huruma uliokuwa nayo unaonionea, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi yako mara 70 insha Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, Mungu atanisamehe. Alivyosema hivyo akatamka shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na Mtume anasemaje? Man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye kilima chake cha mwisho ni hii kalma atakwenda peponi. Kwa hiyo Mungu ana huruma, lakini huruma yake ina mpaka. Yeye ni Ar-Rahman, lakini Ar-Rahim vile vile. Mtu akiingia katika shimo la moto wa Jahannama, hapo Mungu hana huruma tena. Waislamu, Kiyama utatokea moto mzito, haujai kutokea moto kama huo. Takhruju daba, atatokea mnyama ardhini, atakuwa anawazungumzisha watu. Kisha jua litachomozea magharibi, na ukiona jua limechomozea magharibi, fanya unachokifanya hapo. Kama ni dhambi huandikiwi, kama ni thawabu huandikiwi, na mlango wa toba ushafungwa. Kisha atakuja mtu mbaya tulimzungumza jana, Masiha Dajjal. Kisha atakuja Imamu Mahdi Muntadhir. Na Mahdi Muntadhir, Mtume alisema wala taqumu saa, hata kama imebakia siku moja hakitosimama hicho kiama, hata yab'athu Allahu rajulan yuwati ismihi ka ismi wa yuwati isma abihi ka ismi abi wa huwa min qurashiyan tawila alqama wa adla aljabha wa a'naqa alanfi laysa akhtafa alanfi. Mungu hasimamishi kiama mpaka atatokea mtu. Huyo mtu atakuwa ni mzuri wa maumbile, atakuwa ni mrefu, mwekundu mwekundu, kabila lake ni Mkuraishi, jina lake kama jina langu anaitwa Muhammad, na jina la baba yake kama jina la baba yangu atakuwa anaitwa Muhammad Abdullah, na atatokea katika kizazi changu, na uzuri wake ni adla aljabaha, zile nywele zake zitateremka hivi mpaka usoni mwake, na pua yake itakuwa ina mfupa na ilokuwa nzuri pua wake. Wengine akazaliwa mtoto ataminyaminya pua mpaka inanyooka vizuri. Pua hizi ni pua watu wanapenda sana. Na ataikuta ardhi imejaa ufisadi, yamlaul ardhi adalan wa ihsan, ataijaza ardhi uadilifu. Wayati kadhuati almuslimin, hatakuja kama wali wala mtume, kama walinganiaji tu, kama mashekhe wa kawaida, lakini atakuwa khatibul kaum, mfasaha sana. Huyu ni Imamu Mahdi Muntadhir. Baada ya kuja Masiha Dajjal akitafuta kiki katika ulimwengu, khalif tu'rafu, akikufurisha watu na kufanya mambo makubwa, na pepo yake bandia, atawaingiza watu pepo yake bandia, na wale muslimina wenye msimamo atawatupa motoni. Kisha baada ya hapo atashuka ghafla Isa mwana wa Maryam akiwa yuko juu ya mbawa za malaika Jibril. Akishuka Isa mwana wa Maryam atakwenda mpaka Makka, pataadhiniwa Makka, kisha pakiadhiniwa patakimiwa sala. Isa atamwambia Mahdi Muntadhir, tusalishe. Na Mahdi sifa yake ni kujishusha, atakataa kupita kuwasalisha. Atamwambia, wewe Isa ni mtume wa Mungu, tusalishe wewe. Na Isa akasema, nyie ummati Muhammad, imamu wenu inatakiwa atokamane na nyie, pita utusalishe. Atawasalisha. Baada ya kumaliza sala watasikia zogo nje. Likishatokea zogo, wakiuliza la nini, ambia Dajjal anakuja mbio, anataka kuja kuuvamia msikiti wa Maka uwe chini yake. Sasa Mtume asema atakwenda kote, lakini hatoingia Maka wala Madina. Sasa anakuja na jeshi lake, ataka kuchukua msikiti huu wa Maka, kisha akauchukue msikiti wa Palestina, kisha auchukue na msikiti wa Madina. Msikiti wa Palestina, Ibn Bazari asema ukisali unapata daraja 500, wengine asema daraja 1000. Na msikiti una aya, una sakhratu sharifa, jiwe baadhi wanaona kama limeelea hewani, lakini baadhi wanasema halikuganda ila limesimamia kwa ncha ndogo. Kuna athari za nyayo za Mtume na kuna kubatu miraji pale. Na huu msikiti una aya za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Isa na Imamu Mahdi watasimama kama makomando wawili, Mtume anasema watawapanga Waislamu na watakwenda kumpiga Masiha Dajjal na watamuua. Wakishamuua Isa ataishi, ataoa na atakufa. Dalili nyingine ya kiyama, hapo watu watakataa hela. Hizi hela tunazoziendea mbio, watu watakataa. Ni kipindi kile ambacho Atakapokuwa amekuja Isa. Mtu ukimpelekea japo milioni 2, ambia hebu piga piga biashara, mshagombana. Wewe unaona muda wote kinapulizwa, unaletea dunia saa hizi. Hapo watu wataogopa kuzichukua hela hizi. Kisha Waislamu, tutakwenda kwa makubwa tu, kwa sababu muda tena umetukimbia. Umma utabakia watu wema watupu. Utatokea upepo pande za Syria. Huu upepo utakuwa unawaandama wacha Mungu tu. Kila anayeuvuta ule upepo anakufa ghafla, watu wanaanza kufa kwa majority. Mtu atakimbia ule upepo, sasa unavuma mpaka Mtume anasema japo ataenda mbio, atajaribu kuingia kwenye pango ajifungie, ule upepo utaingia kabla yake. Kisha anavuta anaondoka. Utaingia msikitini kama hapa, wote mnaondoka, hamna anayeweza kuzuia. Lakini muovu hata akivuta hafi. Kisha wema wote wataondoka. Hakisimami kiama mpaka akosekane hata mtu wa kusema la ilaha illallah, na hakisimami kiama mpaka Qur'ani nayo itoweke maishani mwa watu. Usipate tabu, Qur'ani itatowekaje? Dalili mbona ziko wazi? Hivi sasa kisimu kidogo tu ndani yake kina mashafu, ukidownload shilingi 250, 500 ushapata msahafu. Lakini msahafu ukienda kiwandani kununua utaambiwa shilingi 10,000. Sasa watu wataacha kudownload au wataenda kununua? Watagoma kununua, na viwanda vitashindwa kuendeshwa. Mwisho kabisa vitashindwa hata kuchapa nayo mashafu, itabakia katika simu za watu, na wenye mitandao yao wakidiliti siku moja kwenye internet ya Qur'ani haijaisha maishani. Kuna njia nyingi za kuondoshwa elimu kwa vifo vya wanachuoni, lakini watabakia waovu watupu, hakuna mwema. Sasa hapo roho ya dunia ni dini. Mungu ataanza faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida. Kutatokea kasauti katamu kwa mbali, kamziki kazuri, mpaka mchungaji atakuwa yuko porini kalala chini ya mti kivuli, anasikia kasauti kazuri mpaka kanamwamsha. Na tunavyopenda nyimbo, ambia huyo nani huyo? Nyimbo gani inapigwa? Nyimbo kali hiyo, ngoma kali. Hata anaanza kucheza. Na watu duniani miziki imewaathiri. Naanza kucheza na yum anafurahi, watu wote haina haja ya kwenda klabu, mziki upo, sijui hata unatokea wapi. Mungu katuachia kitu hicho kipya hicho, wazidi kucheza. Lakini kadri muda unavyozidi ile sauti inaongezeka, inazidi inazidi, baadaye inakuwa kero. Sasa sio mziki, inazidi kuwa kero mpaka inaanza kupasua mbingu. Wafutihati samaa fakanat abwaba wasuyiratil jibal fakanat saraba. Unazidi kuwa kero mpaka mtu kusikiliza ubongo unatokea masikioni, matumbo yanapasuka, maini yanachanika. Fahiya yaumaidhin waqa'atil waqi'a, hapo ndo kiama kinasimama. Walokuwa na mimba ya siku moja, siku hiyo hiyo inazaliwa, na walokuwa makaburini wote wanasimama kwa kishindo kizito cha siku hiyo, na ardhi inamwaga uzito wake. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu wamelewa, lakini hawajanywa ulevi wowote, wanaenda bila mpango. Adhabu ya Mwenyezi Mungu imezidi. Kisha likishapulizwa parapanda la mwanzo, watu watachanganikiwa sana, na kiyama ni kisimamo, kitakuwa kina shida, kitakuwa kina dhiki, na haijulikani itachukua 40 karne au miezi, lakini itakuwa ni 40.
Lakini litakapopulizwa baragumu la pili, fasaika man fi sama, walokuwepo ardhini mbinguni wote watakufa, hakuna asokufa Waislamu. Kullu nafsin dhaiqatul maut. Iliposomwa aya hiyo, malaika akasema lahna an-nufus nahnu arwahi sama, sisi sio nafsi. Ikiwa kila nafsi itaonja umauti, sisi ni roho, tuko mbinguni. Kisha Mungu akaongeza kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo juu ya ulimwengu kitatoweka. Wao wakasema nahnu sukanu sama, si tunaishi mbinguni. Kisha Mungu akasema kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu, kila kitu kitatoweka, atabakia yeye Mwenyezi Mungu. Na wao wakasema nahnu min ashya, na sini katika kitu. Sasa baragumu ili likipulizwa wote watakufa. Itanyesha mvua ya siku 40, itaozesha ardhi. Tunakwenda kwa haraka, itakuwa kama yale maji ya uzazi ya mwanaume, na ardhi yote itanyoka tambarare. Kama una nguvu macho yako yangeona mpaka Ulaya. Kisha linapigwa baragumu jingine, hapo tena watu wanafufuliwa. Lakini katika kufufuliwa, watu watafufuliwa kwanza makundi matatu. Watu wote watakuwa pekupeku, watu wote watakuwa uchi, na wanaume watakuwa hawajaenda jando, kasoro Bwana Mtume Muhammad. Pili, katika kundi hilo kuna watu watafufuliwa wamefanya mema matupu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Na kuna watu wamefufuliwa maovu matupu motoni milele. Na kuna watu wamefufuliwa wamechanganya mema 50 maovu 100. Na kuna watu watafufuliwa na kheri 50 mema 50. Kwa dua ya Mtume atastirika. Tunakwenda bado kwa haraka. Lakini katika watu hao watu watafufuliwa makundi 15. Mtume kayataja na tutakuja kuyachambua. Katika yale makundi 15 kuna watu watafufuliwa wamekula dhulma. Basi watafufuliwa hawa, sifa yao watakuwa na matumbo makubwa kama majabali, afu wenyewe wadogo, na ndani yake kuna nge na nyoka wanatafuna, na malaika wanafanyia maskhara na istihzai. Man haulai, hawa kina nani hawa? Ambia hawa ni watu ambao walikuwa kila dhulma. Na kuna watu watafufuliwa, hao watafufuliwa tupu zao ni ndefu sana, zimejitandika ardhini, na usoni mwao kuna tupu. Kama ni mwanamke basi kuna tupu za kiume usoni, na kama ni mwanaume kuna tupu za kike usoni, na zimeandikwa majina. Pataulizwa hawa kina nani, nyuchi zao zinakanyagwa katika ardhi ya shaba? Sema haulai zunatu, wazinifu hawa, watenda dhambi hawa. Na hapo watu watakapoingizwa motoni, na Muislamu ambaye amefanya mema 49 lakini maovu 50, akiwekwa kwenye mizani, mzani wake utazidi maovu. Leo unasali, kesho unaiba, kesho kutwa unatongoza, unasengenya, unafitini, unachanganya changanya, hujui mizani itachukua wapi. Sasa huyo atakaliwa shura na malaika, watambia njoo, umefeli, unaona mizani hiyo? Da, sio da, tunakupa fursa. Angalia watu wote waliokusanyika, nani atakuazima thawabu moja tu, moja tu, tuweke kwenye mzani, angalau iende sawa, balance, upone. Huyu bwana ataenda mbio, atakutana na baba yake, akimtizama tu baba yule, huyu anipi thawabu huyu. Huyu anakwenda kwa kaka yake, ambia huyu ndo kabisa. Kila anayemtizama si mwisho anamuona mama yake kachakaa, mama yake yuko hoi taabani.
Ambia mama, mwanao mimi, ambia nakumbuka, najua vizuri tena nakufikiria sana leo. Asante mama, lakini leo nimepimwa, naomba unikopeshe niazime thawabu moja tu nikapimwe, mambo yangu yawe supa, angalau baadaye nitakurudishia. Mama atamwambia tulikuwa tunajuana duniani, usiniletee balaa. Yauma yafirru almar'u min akhi, ndo siku atamkimbia rafiki, kumkimbia rafiki yake. Wa sahibatihi wa bani. Yakija maneno ya sahiba ni mke na mume. Mke na mume watakimbiana kwa sababu wamedhulumiana. Yule hanipi thawabu, alafu nilimdhulumu leo. Kila mmoja tena, yule namdai ya Rabbi, alikuwa akinijia saa 5 za usiku, yule mtu anakula kona. Siku nzito hiyo. He, tena unakimbia uchi siku hiyo. Sasa anakuja mbele ya malaika mnyonge, anambia wallahi, japo thawabu moja nimekosa. Anaoneshwa kisima kirefu hicho. Siku moja Mtume alikaa na sahaba zake, kuna kisima, wakasikia kishindo tu. Ambia nini hiyo ya Rasul? Ambia ni jiwe tokea kuumbwa Adam lilitupwa katika shimo la moto, ndio leo limetua chini. Allah. Anaoneshwa kwenye kile kisima utupwe, na kule ndo anaona kuna kheri, angalau thawabu ile, Qur'ani ile. Aha, msinitupe jamani, hatari kubwa sana hiyo. Sasa anakamatwa, anapelekwa kwenye moto, na ule moto tad'u man adbara wa tawalla, unafanya kuwaita watu kwa majina mpaka Mungu anauwekea mnyororo moto ulivyokuwa na vurugu, anawaumbia malaika 70 walokuwa kama Jibril, na ule moto ungewakuta watu ungewameza, lakini vurugu ya ule moto malaika wanazimia. Akiingizwa mtu katika ule moto, nazaatan lishawa, jambo la mwanzo ili gozi la kichwa lote linababuka. Hapo Mungu hana huruma tena, anachukuliwa mja huyu. Mungu kisha kasirika hapo. Hapo ni Arrahim, sio Arrahmani tena. Anatupwa kwa kushikwa kwenye utosi wake, anatupwa katika moto vibaya vibaya. Akifika lazima ale chakula, anaagizia kinywaji, illa hamiman wa ghasaqa, analetewa usaha wa moto, la yakuluhu illa alkhati'un, hawali ila watenda dhambi. Dhambi ziogope. Akiletewa lile bakuli, akilitizama tu lile la usaha, ile nyama yake yote ya usoni inadondokea mle. La haula wala quwwata. Analetewa chakula, matunda ya zakum, machungu. Akila lile tunda la miba linakwangua kila kitu tumboni mwake, utumbo wote unatokea sehemu ya haja kubwa, udhalili wa hali ya juu. Anaingizwa kwenye bonde la Lablab, bonde baya lina nge wakubwa kama punda na manyoka mazito yanamuita. Kisha anawashiwa moto ala lafuida mpaka unafika hapa, anafungwa pingu, anaanza kupata adhabu ya moto wa Mwenyezi Mungu. Piga kelele ya sawa sawa, mateso magumu. Lakini siku miongoni mwa siku, watu wakimuita Mwenyezi Mungu motoni, ya Rab, ile sauti inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, wamelaaniwa na Mungu anawajibu. Ile sauti anaowajibu inaangamiza huo moto umesingiziwa. Hakuna huruma tena. Mbele kuna mlima wa shaba, kupanda kwake miaka 70, mtu ataona bora nipande, pengine nitapata nafuu. Ule mlima unaunguza kuliko moto wenyewe. Anababuka ngozi yake, lakini anajitahidi. Ikishafika mwaka wa 70 kaungua, yuko kule juu, anakuta malaika wakimsubiri, wamebeba rungu. Binadamu na majini wakikusanyika, sio kulibeba, kulitingisha hawawezi. Anatandikwa nalo, akiambia wewe uliostahiki ghadhabu za Allah, kata tamaa na rehema za Allah. Anadondoshwa mle ndani.
Sasa makafiri watamtania huyu Muislamu mwenye kuchanganya changanya, wewe si ulikuwa ukiitwa Omari, wewe hiyo kuitwa kwako Omari kulikusaidia nini? Mbona tuko pamoja? Akishaambiwa hivyo tu inakuja fikra kichwani, anaanza kufanya dhikri. Wallahi, ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Wenzio wakiita inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, basi kutaja ya Hannan ya Mannan, amali ya dhikri mpaka peponi itaendelea. Mwenyezi Mungu anakuja, anaambia unasema nini? Ambia ya Rabbi, kwanza nakushukuru, wenzangu wakikuita zinatoka sauti hizo, leo umekuja kunisikiliza mimi. Ya Rabbi, nastahiki ghadhabu zako hasa, nimetenda dhambi, nimehukumiwa, nimeachuma kwa mikono yangu na nimejiongezea adhabu, kwa sababu mtu atakuja kuambiwa wewe umefanya makosa, atasema wananidhulumu malaika Raqib na Atibu, wamenionea, sijafanya. Ataambia basi ingia peponi. Kila akiingia zinamuota pembe, zinagota kwenye mlango. Kila akijaribu mtu kajichongea kawa na pembe hapa mpaka Kimara, uzito mkubwa siku ya Kiyama. Basi ya Rabbi, mimi na aibu nyingi. Kwanza nimeonekana mzinifu, nimekula riba, nimedhulumu, nimesengenya. Nachokuomba ya Rabbi, moto mimi siuwezi na sistahiki kutoka motoni, usinitoe motoni, isipokuwa ya Rabbi nakuomba hizi kamba nifunguliwe, alafu mnisogeze pembeni kwenye shimo la moto, msinitoe, lakini nikukuruke pale pale, angalau niungue huku na rukaruka ya Rabbi, kuliko umeganda pale pale hata kuruka uwezi. Hilo tu ya Rabbi, nikikuomba jengine usinikubalie, itakuwa hisani kubwa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anasema mfungueni kamba zake. Anafunguliwa, anakaa pale pembeni, lakini ndo mle mle motoni, kiu, njaa, mashaka, anaanza tena baada ya miaka, ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Anakuja tena Mwenyezi Mungu, unasema nini? Ya Rabbi, naona haya kukuita, nilikuambia sitokuita, lakini umenifanyia hisani kubwa ya Rabbi, lakini bado naungua ya Rabbi, na dhiki zakumu limenasa tumboni mwangu, kuna dharii miba ya migunga, la yusmin wala yughni min juu, haitoshelezi haishibishi na njaa inaniua miba hii. Na kuomba usinitoe motoni ya Rabbi, ila niweke pale kwenye shimo la moto mlangoni, nikikuita tena ni laani usije ya Rabbi. Kisago kile kile, mabakora mle mle, kuna khazainu nari Abdul Malik, haijawahi kutokea malaika kisirani kama huyo. Wallahi, ukimuuliza jambo hakujibu ila baada ya miaka 1000. Bwana, ukishasikia au tena ilo atakalo kujibu, koma, tulia humo. Na akikuingiza motoni huyo hakuna kufunguliwa mlango, ingia, anakutandika shuti mpaka unavunja geti la chuma. Ndo staili ya kuingia motoni. Unaingia motoni ukiwa kilema, ndugu yangu Muislamu. Mtu anayekwa mlangoni anaanza tena ya Hannan, huko analia ya Mannan, ya Hannan, ya Mannan. Mwenyezi Mungu anakuja, unataka sema nini? Ambia ya Rabbi, niseme kifupi tu, hakuna tofauti kunitoa pale katikati, naungua, wananipiga, wananionea, wananivunja, na kuomba unitoe nje ya shimo la moto wa Jahannam ya Rabbi, kama inawezekana. Milo maana anachata tatu alipotoka kaburini. Wewe uliostahiki ghadhabu za Allah, wewe uliokata tamaa rehema za Allah. Sasa ya Rabbi, ukiniweka pale nje ya moto nsiungue, ya Rabbi, nikikuomba chengine nirudishe motoni. Rabbi asema mtoe, lakini ana madonda, ana majeraha, ana uchungu wa kutokwa na roho, ana aibu nyingi, ana kiu, anaenda homa si homa. Miaka inakatika, anaanza tena ya Hannan ya Mannan. Mwenyezi Mungu anakuja tena, unasemaje? Ambia ya Rabbi, nashukuru umenitoa motoni, wenzangu ndo khalidina fiha abada. Sasa nakuomba mambo mawili, na nikikuomba la tatu nirudishe motoni.
Niponye hivi vidonda ya Rabbi. Kesha hiyo pepo naisikia, sitaki uniingize mimi, nimehurumishiwa pepo haram, lakini nizunguke tu kwenye yale madirisha niwaone mutakina wa kila neema zao, mimi nichungulie tu kwa nje. Nikikuomba jingine ya Rabbi, nirudishe motoni. Anaponywa, anarudi kawaida, anaanza kuzunguka. Mashallah, nakuta kina Shem Kauja wale. Allahu akbar, Mungu amjalie katika hayo. Mzee Mtawa yule anawaona, anawaona, kisha anaanza tena, ya Hannan ya Mannan ya Hannan. Mwenyezi Mungu anakuja ambia, utaka nini? Umeniomba nikutoe motoni, nimekutoa, wenzio sijawatoa. Umeniomba uzungushwe kwenye pepo na ukaahidi hutoniita tena, umeniita. Madha turid, unataka nini? Akaambia, ya Rabbi, sitaki chochote ila nimekuita nikushukuru ya Rabbi, shukran laka ya arhamar rahimin, alhamdulillahi alladhi anqadhani minan nar, anta arrahman wa anta arrahim. Nakushukuru, ila naomba nidumu kuendelea kuangalia hapa, usiniongezee chochote, hapa hapa tu, hicho ndio nilichokuitia. Mwenyezi Mungu anasema muingizeni, mfungulieni mlango aingie mpaka peponi. Allah, kutamka japo la ilaha illallah kuna thamani, kuwa Muislamu wa jina kuna thamani. Je, ushawahi kukaa chini ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu? Au unaona neema ni pesa tu? Mwenyezi Mungu atudumishe tufe na Uislamu. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.